Ndomba, Ndomba.
Wewe, naomba nisubiri hapo hapo. Hem, sogea kwanza tuelewane vizuri. We baba we, kumbe hauna aibu wewe. Mshipa aibu ushakukatika tangia tumboni kwa mamako. Ah, kilichokutoa huko kuja kunibia koti langu nini?
Mimi nipo kazini.
Hiyo kazi yako na mimi naingilianaje? Kwanza umenikera. Yaani umenikera kabisa kwa sababu mimi nilikuwa nakata gogo huko ndani. Yaani umenitoa kwenye stimu, gogo hata sijalimaliza. Ndomba umenikera.
Ah. Hivi kiswaswadu. Na kuona unaimba taarabu tu. Hivi wewe Shamashauzi au Mfatu Mashaba?
Yaani sio taarabu hata singeli na kuimbia.
Unajua kiswaswadu, mimi kabla ya kuitwa Ndomba nilikuwa naitwa Kimamchafu huko mtaani. Sasa basi, mimi ndo wale wananiita mikunjo dazeni kinunu mpaka motoni. Kwangu alamu jiwe tu nimezaliwa kwa bahati mbaya, nimekuwa kwa mikosi wema kijiko baya gunia. Sasa usinichafue nikaja kukuonesha nini? Makucha yangu. Timua.
Baba we, mimi hainihusu. Tena njoo taratibu. Stop kadi tatu. Usije kama chafu utanipa magonjwa. Wenzio uni wanaufanyia huko na sio mtaani kwao. Huo uni wa kishamba. Kama unajitia 45 mimi 32. Yaani hatuchekeshi.
Ah?
Yaani wewe mimi kikoti changu unavyokiona nimetoka kukinunua akina hata siku mbili. Leo hii nitakunibia.
Sasa kina nusu.
Ndomba una hata haya. He. Wenzio uni wanaufanya mbali sio hapa.
Na kama nishakuachia koti lako, tuliza mshono.
Kwanza wewe uni wako unaona kishamba. Yaani wewe choko tu, mimi sikuogopi. Yaani mimi nilishapinda mwenzio tangu sijazaliwa.
Alafu wewe. Tujue.
Hamna bwana Ndomba, mimi nilikuwa kutania. Matani.
Nawaambia zio. Nimekutana na alamu jiwe. Kwangu mikunjo dazeni kinunu mpaka motoni. Nimezaliwa kwa bahati mbaya, nimekuwa kwa mikosi wema kijiko baya gunia. Na kwanza ushanitoa katika mudi.
Ndomba, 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 Ndomba. Kaza dada some, Ndomba dada some.